Kubarikiwa na neno la Bwana. Na neno la Bwana ni ya muhimu sana kwa sababu inatupatia mwelekeo ya wiki hii, inatuondoa mahali tulikuwa wiki jana na inatupatia mwelekeo. Na ndiposa tunapata kumbukumbu. Kumbukumbu, that is being reminded of what has been there because it is always there. Tuko na kitabu Kumbukumbu la Torati, na hata katika madhabahu tuko na kumbukumbu. Lazima tufundishwe, tuonyeshwe tena what is supposed to be ahead of us. Hallelujah. Nataka niseme hivi. Ni vizuri sana kuwa proud of your own. Ambia jirani yako, be proud of something that is your own, homegrown. Inaitwa homegrown. Hallelujah. Unajua watu wanasemanga, mimi nataka kusikiza nani wa UK, nani wa USA, nani wa Colorado, Boston. Eh? Na ni sawa? Hata hii majina yetu wanasikiaga kama ni ya nguvu, si kama ni ya nguvu sana. Nyeri, yani mzungu hawezi tamka Nyeri, anasema Nyeri, Nyeri, Nyeri. Yani si unaona uko mbele sana. Kwa hivyo wewe usiogope hata ikiwa hutamki kizungu yake mzuri. By the way, wazungu wanaongea Kiingereza lakini they are illiterate. Hajui kuandika kwa sababu si ni mother tongue. Hallelujah. So siku hii ya leo tuko na mgeni. Shangilia Bwana. Yeah, shangilia Bwana. Yeah, ladies mpo. Ladies mpo. Eh. Basi tuko na Pastor Rosemary siku hii ya leo.
Bwana asifiwe. Niseme nini? Wakati mwingine kuna wakati mtu anachanganyikiwa kidogo, lakini ni kwa upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hebu niseme jioni ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. He has been gracious unto me, and that is why I live for him. Praise the Lord. Kuna kitu cha maana dunia hii kama kuitwa mwana wa Mungu, sababu ndio inaleta tofauti ya anything else unaweza fikiria. Na that's why as we talk, kama vile pastor anatangulia kusema, mambo mengine ni vizuri tunajikumbusha, na ninaomba leo Roho wa Mungu anipee roho ya kufundisha, sababu ni vizuri. You cannot learn unless you are taught. Praise the Lord. Yes, so we learn and then we do. Na tusipoambiwa hatutajua. Kwa hivyo kuna watu wamekaa bila kujua sababu hawajaambiwa. Heri yule anajua, anakuwa judged kwa kutofanya kile anajua. You know, it's a sin. It's a sin of omission. Knowing what you should do and you miss to do it. That is sin of omission. Kuna wengine wanakosa kufanya sababu hawajui. And so that's why Mungu anatengeneza wakati wa kila mtu kujua, so that tukifika mbele za Bwana hutasema, because they say ignorance has no defense. So jioni ya leo kuna mambo kadhaa nataka tujikumbushe, because I'm concerned. Wakati wa asubuhi kuna neno nilikuta hapa, kusikia juu ya watu wanajua Mungu na wangali wanateseka. Kama watu wa Mungu, wakati mwingine tunaona watu wa kinawili, watu wa mataifa, na tunaona kama ndio wamebarikiwa. Yet kuna ni sisi, baraka ni zetu. The Bible tells us that if we live righteous, we shall eat the best of the land. Praise the Lord. Na nafurahia kujua Wanaisraeli walipokuwa Goshen, wakati mambo yalifanyika mengi Misri, Wanaisraeli hawakujua any of the problems. All the 10 plagues that were in Egypt, they never realized it. Why? Because they were where they are supposed to be.
Praise the Lord. And they were doing what they are supposed to do. Sababu shida inakuja hapa that you know what you are supposed to do and you don't do it. Mungu haghairi. And he is faithful to honor his word. Praise the Lord. Na kuna siku hapa tulisoma nanyi, tukasoma juu ya doors, milango, sababu kila mtu kana kila binadamu anapenda kubarikiwa. Lakini ili uingie mlango room ya kubarikiwa, kuna funguo ya mlango wa kubarikiwa. Praise the Lord. Ukitaka uponyaji, kuna mlango wa kufungua ili upate uponyaji. So there is a door for every room that you want to enter. Sasa shida itakuwa hapa, niko nataka kuingia bedroom yangu na niko na funguo ya kuingia kitchen. Will I ever enter that room? Because I'm using the wrong key. The wrong key. So kuna watu wengi wanaona kama hakuna Mungu ama Mungu habariki watu wake. Why? Because wangali kwa mlango wanang'eng'ana with the wrong key. Praise the Lord. Na ukiona mtu karibu na wewe akijaribu kulala, mwambie ni wakati mbaya wa kulala. Shetani anataka kukutenganisha na kitu. Siku ya wokovu imekuja. Because I want to talk a little about giving. Na sababu yule tunaiga, he is the best giver. For he so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish. Praise the Lord. Imagine Mungu yule tunafuata ama tunaamini alianza na kupeana mtoto wake wa kipekee, the only son. So kumaanisha he gave his best. And why did he give his best? Kutuonyesha hata sisi we should give the best. He never, yani hata hakuwa na kitu ingine. So he gave the best, and the best was his son Jesus Christ. Na hakuwa na mwingine, akapeana yule akava. Why? So that whoever believes in him should not perish but have eternal life. So kitu ya kwanza, huwezi ukatumikia mtu ambaye hujajipeana kwake. Mambo ingine inakuwa gumu kujipeana, amini, kutumikia mtu ambaye hujajipeana kwake. Bwanangu akija saa 6 na aniambia nataka kula chapo, nitaingia tu kitchen na nipike, sababu nilijipeana kwake. Praise the Lord. Nilijipeana kwake to serve him, kumtumikia mpaka wakati Mungu atataka. Lakini hakuna mwanaume mwingine anaweza kuja kuniambia nataka chapo nipike. Tunaelewana hapo? So there is a difference. There is a difference. Yule unapenda, unatumikia, unamtumikia, yani, and you give your all. Shida ni ati wakati mwingine hatupendi kujipeana yote. Yesu akapeana akiwa Mungu akapeana yote, lakini wengine hatutaki kujipeana yote. And may God help us. Sababu matunda tunalipa when we give it all. You may not live because you are not giving it all. So you give yourself, and then when God gave his son, so that we give ourselves to him. Tukiokoka tunajipeana kwa Mungu. Na tunajipeana kwa Mungu kwa nini? Ili atutawale. Praise the Lord. Na tukiwa kwa kwake akitutawala, you can imagine mtu ambaye anatawala, wale anatawala, anawasia mema. Isipokuwa wengine sijui wako na roho gani. Ikiwa you want your people to flourish, unawawaza mema, unawatenda mema, so that they flourish and they become what God intended them to become. Praise the Lord. So there is hiyo roho ya kujipeana. And sababu huwezi ukajipeana kwa mtu ambaye humpendi. It is not possible kujipeana kwa mtu ambaye humpendi. So we love God, and that's why we are able to serve him. And that is why unakuta watu wa dunia ukimwambia ati unaenda kanisa usiku ulale kesha, mambo mengine haelewi. Yaani ati unakosa usingizi ati ili ulale kesha, ukifanya nini? Mambo yale yanashindwa. Wakati mwingine unamwambia si sasa sikuli for this week, sikuli chakula. Nataka ku seek the face of God. Anashindwa, huyu mtu ako na shida gani? Sababu haelewi.
Because if you are not in Christ, huwezi ukaelewa mambo ya Mungu. Ya Mungu. Wale wanaelewa ni wale wako kwa Mungu. Kwa Mungu. Ukiwa kwa Mungu unaelewa mambo yake. Because it is in the spirit that we understand these things. Praise the Lord. So we give ourselves. And when we give ourselves to God, then he leads us. Anatuongoza to green pastures. To green pastures. Hakuna mtu atakuelekea pahali pabaya if you are following God. And so that is what I'm talking about today. About giving yourself. Yourself. This is a key. Asubuhi mlikuta tukiambiwa juu ya watu wengine wanajua kuomba sana. Kuna mtu anaweza omba hata 40 days. Kuna mtu anaweza soma Biblia lakini agali hata hana fare. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anapenda sana anaitwa Harrison Ng'ang'a. Siku moja akatuambia vile alikuwa na intercessors wakali kwa kanisa. Intercessors wanafunuliwa kile anakuja kuhubiri. Na kweli yani ana confirm na wao sababu kile Mungu alikuwa amemweka ndani yake ndio wanasema. Yani wanamwambia hata picha yote mambo yale itafanyika. Lakini after ibada wanakuja wanamwambia, na mchungaji, hatuna fare. Kiatu anakuja na ile sijui kama mnajua ile siku, kuna wakati kulikuwa na viatu vingine vinaitwa Marina. Na wakati mwingine zingine zinafuguka kama mdomo wa samaki. We should hate the devil. We should hate the devil with all our heart. Because anaweza kukuaibisha. Unaomba Mungu, why? These intercessors, they are using the wrong key. Yes, unajua kuomba, lakini hata ukishinda ukiomba, tukifuga hapa siku 40, hakuna wakati tutafuna mahindi pale kwa nyasi. Wapendwa, tunaelewana hapo? Hakuna hata tukiomba whole year or how many years, because there is a principle that I have to plant so that I reap. So Wakristo ndio wanastahili kuwa watu wamebarikiwa sana, watu wanaishi Goshen ni sababu they know the word of God, lakini shida ni kupractice. Unakuta wanashindwa na watu wa dunia. Unaweza kuta a politician, yes, ako na kadi kama 100, amealikwa pahali aende akatoe sadaka akajenge. Hata wengine wanateta, kwa nini haturuhusiwi kupanda katika nyumba ya Bwana? Wanateta. Watu wakisikia ninatoa 20 million wakashindwa, huyu mtu ako na shida. Yenyewe wanajua secret. In as much as they are using it wrongly, they know the secret, because there is a room that you open with, you can only open with the key of giving. Unless you give, you are not going to receive. To receive. In Luke 6:38, it says, give and it shall come back to you a good measure, Pressed down, shaken again, and running over. And running over. What do you give? When you talk about giving, giving is not limited. Because there are so many things that we can give. It is not only money that we can give. We even give care. We give a shoulder to cry on. We give what else? We think of anything that you can give. Kuna watu hawahitaji pesa zako, lakini they just need somebody to listen to their problems. They just want somebody to guide them. They just want somebody to hear what is in their hearts. And you are blessed because of giving. It is true. Because yule mtu alikuja kwako sababu anaona unaweza kuwa msaada. Na wakati akija kwako, umpe hiyo listening ear, umsikilize, umsikilize na umshauri, you have done your part. Praise the Lord. Whatever you are given, the Bible says that we should give it freely. Whatever you are given, give it freely. Kuna watu wamepewa hiyo kipawa cha mashauri. Si yako, whatever you are given. Tumekuwa tukisoma na discipleship class pale, the role of one person to another. As believers, what is our role? So that we minister to each other. Unakuta niko na kitu kinaweza saidia mwili wa Kristo, lakini najishika tu, siwezi kasaidia mwingine.
But for heaven's sake, the purpose of God, why you are given that talent, it is to edify the body of Christ. Kuna mwingine haendi church sababu hana nguo ya kubadilisha. Na wewe hata ulienda wardrobe ukashindwa, sasa nitavaa hii. Hata mwingine amesahau alikuwa na nguo, anaiona ikianguka kwa mistake. Lakini kuna mtu mwingine pahali ati haendi church sababu jana alikuwa pahali na hana ya kubadilisha. May God help us. We are the eyes of God, we are the hearts of God, we are the legs of God. God. Where we see need, we act. Where somebody requires help, and that is why those people are placed all around us and near us, so that you see huyu hana chakula na mimi nilitupa. By the way, nilisikiliza mtu mmoja mpaka wakati huo nikabadilika. Kuna mtu alikuwa chokora na Mungu akamuinua. Alikuwa anasema hivi, hata wamama wakati unatupa chakula kwa mikebe, kindly throw it in a good manner. Weka kwa karatasi. Kuna mtu itasaidia ikiwa kwa mbolea na haitakuwa na mchanga. Tunaelewana? Ikiwa huna kuku unaweka huko, hata ukiitupa kuna mtu itasaidia. May God help us. You can see that what you are throwing away is helping somebody else. Suppose we become the eyes of God or the hearts of God. Hakuna mtu angeenda bila chakula, hakuna mtu angeenda bila nguo, hakuna mtu angepungukiwa. Mitume walifanya hiyo kazi. They were identifying the needs within the fellowship. Wanajua huyu hana hii, huyu hana hii, huyu hana hii, and they went ahead and gave what they had. The Bible tells us, and nobody lacked. Nobody lacked. And because nobody can lack. In fact, all the resources, even in a country like this one, if all the resources are distributed well, nobody can lack. It is only that they are not distributed properly. So they are concentrated in one area and the other one is lacking. So the same case in the body of Christ. What we have is meant for the body of Christ. And if we are faithful enough to ensure that we give what we have to each other, you find that kila mtu anasimama vizuri. Nilikumbuka kanisa moja tulienda Mombasa. Nilikuwa ninajiuliza, kwani hawa watu wote wanafanya kazi? Because you are seeing them decent, smart, what, yani. And then I later learned that they are their brother's keeper. Kuna mtu anakaa hapo akiona Kamau amekuja na shati hiyo mara mbili wiki hii na wiki hiyo ingine, anaenda anatoa moja yake anampatia. Akiona huyu mama alikuwa na fulana hiyo wiki hiyo ingine na hiyo ingine, mwezi huu mzima ameenda na hiyo, anatafuta moja anampatia. So unaona watu wote, si tu hatutafanya kama wale. Kuna dini nyingine sitaki kusema sana, wanavaa uniform ili ati watu wote waonekane wako the same. The same. We cannot be the same. Whether we like it, hata tukivaa white zote, we are not the same. We are not the same and we are not in the same level. Kuna mwingine hana na mwingine ako na naye. May God help us. It is your duty to do what you are expected of God. Praise the Lord. Hata when you're talking about giving, kuna wengine they don't even give consent for others. And I'm telling you, you cannot harvest where you do not sow. Unasikia tunaenda kuona mama fulani, hawa wataenda, viongozi wataenda. You are not there. You have not planted that. Where will you harvest? The principle ya Mungu is harvesting by sowing. If you don't sow, you are not going to have to harvest. Praise the Lord. And this is something that the devil fights with, so that we don't give. We don't give. Because God, giving, because hata wewe ukijiuliza, why do you think people don't give? Number one is giving qualifies you for real blessing. Giving qualifies you for real blessing. Shetani anajua when you give, what God has said will happen to you. Kwa hivyo anazuia. Lakini tunakuta mtu kama Abraham. Abraham, ukisoma Genesis 22, unasikia when he was told to offer his son Isaac, he never spared.
Mpaka Mungu akamwambia sasa malaika akamwambia, "Now stop. Now I can see the love. I can see the love. That there is nothing that you can spare or you can withhold for me, for my sake." Sababu he was ready to sacrifice his only son. Praise the Lord. So and from there si mtu huyu Abraham alibarikiwa. Akabarikiwa na akapata watoto hata wengi. So the devil knows that when you give, you are going to open the door of blessings. And that's why anafanya hiyo kitu hiyo gumu sana, gumu sana. Unasikia kuna kijana mmoja alikuwa ananiambia ati hata angepewa shilingi 50 lazima angeenda kutafuta change ili atoe 20, sababu alikuwa anasikia hiyo kitu gumu kupeana. May God help us. Some people require deliverance. Si kupenda hiyo kitu amerushiwa na mtu mpaka wakati Mungu alimfungua akajua what is the meaning of giving. You can never be blessed. Wapendwa, purpose of giving is opening doors of blessing. And that is what makes us different. Unakuta huyu anapeana, Mungu anamuinua kiwango because you cannot go beyond your giving. Unasema ati mtu unampenda, unampenda. Hata ukishinda ukiambia mtu unampenda na hufanyi kitu, ati nakupenda Mungu. Hata huyu mtu akiniambia ati ananipenda na asinioe, hiyo ni upendo, si ni uongo mtupu. So when you talk about loving, there is an action. Ambia mwenzako there is an action. Yes, na tunajua hiyo wakati when it comes to giving. When you love God, you don't find anything difficult to give to God. And that is why Abraham was able to give even his only son. Hakuwa na mwingine, wacha wewe uko na 10 na hata huwezi ukapatiana mmoja. Hakuwa na mwingine, lakini he could not withhold his son to give to God. To God. And that's why Mungu akambariki, akapata watoto wengi, akaendelea. So the level you want, yeah, the level of commitment on knowing God comes in giving. Nilikuwa nikisikia hiyo kitu mpaka wakati iliniingia. What does it mean by this giving? Unaona watu wa kiroho wanajua Biblia sana, wanajua kuhubiri, wanajua kuomba, wanajua yani all those things. Lakini hali shetani amewashika migwate is when it comes to giving. Kuna kanisa moja napenda wanajua kupeana, hata kwa wanapeana na kasahani. Ukijaribu kuangalia hakuna chere chere, unaona tu elephants hapo on top ikipita ikipita ikipita. Nao wale watu ukiwaangalia, Mungu amewakumbuka, Mungu amewabless. Yeah, believe you me, Mungu ama nini mali, si tulikuwa huko, watu wanafanya, wanatoa, wanatoa, they give, they know how to give. Na by the way, hata ukiwa mlevi and you are giver, God does not respect persons. Ana respect his word. Yeah, that's principle. If you are a giver, hata uwe mlevi, hata walevi ndio hata hawakosi pombe. Sababu akiona mwingine anaangalia hana kitu, heo kindu. So tomorrow this person is investing. This person is investing. So tomorrow he will not lack. Hata yeye akija kuangalia huwa kutakuwa na mtu wa kufanya nini? Wa kumpea kitu. Sa praise the Lord. Lakini angalia wateule, wateule. Yaani wako na kidogo na hiyo kidogo wako nayo wanakataa kupeana. Unless a seed falls so that it germinates and produce more. Utatoa wapi if you're not giving? Ukae nazo zitaremain hivyo. Because in the kingdom of God we live by sowing. What you sow. Na nilijifundisha kwetu na mama. Kwetu tunakuza viazi sana. Na mama alikuwa anapanda viazi kulingana na month. Hii month anapanda eka hiyo, month hii hapa, month hii ingine hapa. Kuensure, me I don't know about lacking potatoes. Because kwetu niligrow nikiona potatoes were growing throughout. Sababu akivuna pale, Hizi zinapaliliwa, hizi zinapandwa, that way. So that's why kama yule alituambia we praise in the morning, we praise in the noontime and in the evening. Even when it comes to giving, give in the morning, give in the noontime and give in the evening. Sababu hujui ni gani itamea uvune. Hiyo kanisa nilimwambia tulienda Mombasa, nilishangaa. Hapa kuna bahasha karibu tano. Kuna ya TV, kuna ya what, kuna ya what. Ukitoka pale nje kuna mchango wa kusaidia, to give alms, kusaidia wasiojiweza. Uko na unaona hata wewe ukiwa huko unasikia roho ya kubarikiwa because people know the secret. The secret is in what? In give. So hata ukirukaruka uguse mabati mpendwa, ni vizuri nikwambie ukweli ule wa uchungu. If you are not a giver, if you are not a giver, mapato itakuona na inakutoro because you have nothing to attract. You attract because you are giving. And then because when you give, it will come back to you. A good measure, shaken again, and running over, shall men put in your bosom. Bosom kulikuwa na kimfuko ilikuwa hapa mtu anawekea. And that is what they were calling the bosom. Wapendwa, it is a time that as believers we wake up. Wacha hata vile mtu anakosa kwenda church ama akisikia hiyo inabaki tu kwa makanisa sana sana ya kiroho. Unasikia ati mtu tuko na mchango, tunataka kujenga, mtu anaenda mpaka huu mchango utamalizika. That's why I tend to think that's why the Paul was praying for the church, akasema that may you excel even in the grace of giving. May you excel even in the grace of giving. Because alijua that is a secret. Sababu, but I'm telling you the truth, when you give utaona mavuno. Utaona, utaona, utaona. Wacha vile watu wanakuambia ati mnaenda kudanganywa, kudanganywa. It is a principle in the kingdom of God. In the kingdom of God. May God help us. May God help. Because we have open, open doors everywhere. Unakuta huyu ni mtoto anataka chakula, huyu anataka hii, huyu anataka, you have all the opportunity. Because when it comes to giving, we give anywhere. We can give in a children's home. Si kungoja tu wakati tutaambiwa tutaenda children's home kupeleka. Hapana, you have the eye of God to see which area do I need to help? Which area do I need to help? Even in the word of God, kuna watu wanaishi na watu na hawajawapea neno la Mungu, hata hawajui wameokoka. Neno kumwambia mtu wangu, bila wokovu utaenda jehanamu. And God is here, ready to save you. Join to the club of those who love God, so that we wait, as we wait for Christ, tuwe tuna matumaini. Matumaini. Hata hakuna mtu anajua umeokoka. May God help us. What do you give? What do you give? Do you give concern for others? Do you give love for others? What do you give? What is in you? Do you give what is in you? And it is for edifying the body of Christ. Ama ni kuficha unaficha. Unajua hata ukisikia mahali watu wanafaidika, wewe huwezi ukaambia mtu. Unaenda peke yako. You should hate the devil with passion. You should hate the devil with a passion. So this is a door of giving. A door of giving brings blessing. Praise the Lord. I want to talk because believers pale nimeona sana sana wakati mwingine hata wahubiri wanakuwa na shida wakililia watu na ni wao wamekosa kufungua ule mlango. We have talked wale wengine wale tuko nayo pale kwa discipleship tunasomaga, na hiyo nilikuwa nataka tusome. This one is in Malachi. Nataka isomewe na mtu hiyo, nataka tusome. Are you there? Malachi 3:8 to 11. Kuna Biblia unisomee? Kuna Biblia unisomee? Nani amepata? Tusomee basi. Malachi 3:11.
Malachi 3:8.
Uh-huh.
Will a man rob God?
Mhm.
Yet ye have robbed me. But ye say, Wherein have we robbed thee?
Mhm.
In tithes and offerings.
Mhm. Mhm.
9. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation.
Mhm. Mhm. Mhm.
10.
Uh-huh. Ngoja polepole, tutaenda polepole. Hiyo ndio kwanza inanifanya uoga tena. Ati you are cursed and a curse. Who are cursed and are cursed? Those people who don't tithe. Namwambia secrets zile watu wa Mungu tunakosa ili tutupatie baraka. You are cursed and are cursed. You can imagine somebody with and a curse at the top on top of a curse. Endelea.
10.
Mhm.
Bring ye all the tithes in the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it.
Mhm. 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 Mhm.
11.
Mhm.
And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground.
Mhm. Mhm.
Neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts.
Mhm. Mhm. And the nation shall call you.
12.
Mhm.
And all nations shall call you blessed, for ye shall be a delightsome land, saith the Lord of hosts.
Mhm. Mhm. Amen, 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 amen. Can you hear the difference? Hapa kuna mambo mawili. Kuna giving na kuna tithing. Hello? Ndio sema nataka kuomba roho ya kufundisha. Kuna kazi ile inafanywa na tithing na kuna kazi ile inafanywa na giving. Giving ninakwambia it is for opening doors of bread. Na hapo ni kulingana na bidii ya mtu. Mtu ambaye analima eka 10 hawezi akavuna kama yule amelima eka moja. So we are blessed depending on how much we invest. Sawa sawa. When it comes to tithing now, iko na kazi yake. Na hapa ndio watu wengi wako na machozi. Sababu the purpose of tithing ni ku protect you from the devourers. From devourers. Devourers ni viharibifu. Wanasema wakati unajua wakati kuna hot flowers, tunajua after flowers, because they were giving an example according to the grapes. When there are flowers, after flowers, pollination ikifanyika, we get a fruit. A fruit. Sawa sawa. So the flowers, if the flowers die na sianguke, will there be any fruits? So that is one area watu wanakosa sana. Because if you don't tithe, devourers will come. Na kuna watu hata ushawahi kusikia akikwambia nilikuwa na pesa na hata sijui nimefanya nini nazo. Sababu devourer ilikuja kuchukua zile pesa, because even if you don't take to where you are supposed to take, the devil will come for it. Unasikia kuna watu wakipata mshahara, mama ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa, aka nani, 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 ways to spend that money. You find that you are getting a lot of money, but you are not using that money. Unaletewa devourers. Devourers ni za kuharibu, zinakuharibu, zinaharibu amani. Hata kunakuta watu nyumbani hakuna amani. Because you don't tell the devil, pitia hapa. Atakuja pahali popote because you have opened a door. Sasa hapo, ikiwa you are not a tither and you have allowed the devourer, ni kumaanisha hata ukija kuombewa hujafunga mlango. So you have not prevented the devourer. Tunaelewana? Yes, you have not prevented the devourer. Lazima aingie na atafanya uharibifu. May God help us, because this is a door that we can lock as believers. Unafunga. Na kile kizuri ya hii, kile kinanifurahisha ni hii. Ati you are told to tithe 10% of what you have. Eh? You have. Niko na shilingi 10, what is my tithe? Imagine. Imagine ikiwa my tithe ni 1 bob na ya mali ni 1 million. Mungu haangalii kiwango. Hapo tuelewane. Haangalii kiwango kile unatoa. Ati afanye huyu sana sababu ametoa milioni. Hapana. Anaangalia faithfulness. Anaangalia faithfulness. So yule alitoa 10 Na yule alitoa 20, na yule alitoa milioni 10, so long as we are all faithful. But because it is only you and the devil and God who knows what you have. Sasa nikisema kwa pocket mtu atoe kile ako nacho, ni yeye tu anajua na shetani na Mungu. Kwa hivyo siwezi nikasema what I have in my pocket is 20 na Mungu anajua niko na milioni kwa mfuko. So sijui unadanganya nani. So unakuta hakuna mtu anaweza sema I cannot tithe. Ama kuna mtu anaweza sema siwezi tithe. Within a week unaweza kosa hata shilingi 10. Na shetani anajua hiyo, anazuia, anazuia. Unakuta somebody anaweza ninunulia lunch ya 500, lakini akatae kutoa tithe ya shilingi 30. Shetani anamzuia sababu anataka huu mtu akose amani, awe viharibifu vitake control over his or her life, ili akose ladha ya wokovu. Unakuta mtu anaanza biashara inaanguka pale. Why? There is no link yako na Mungu. Because when you are tither, you connect yourself with God. Biashara yako, and you are giving to support the work of God. You become a partner with God. And that is how he will come to protect you from the devourers. So many people wanateseka wakiuliza ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini? Ni sababu umeruhusu viharibifu viingie ndani kwako. So but you have the authority to close huo mlango, useme enough is enough. Enough. Even if it is 20, I will be faithful with this 20. Nione Mungu akinipeleka hatua hiyo ingine. Mtu mmoja akaniambia vile walianza na wamama walikuwa wanauza hizi nini za kukatakata, wanapata 40, lakini jioni walikuwa na ibada. So jioni yule mama alikuwa anapeleka shilingi zake 4 na anatoa sadaka. So zile zilibaki zinakuwa multiplied the other day. So they continued increasing and increasing. Today these women are large ladies. Praise the Lord. Why? Because they were faithful. Mungu anataka tu uwe faithful na hicho kidogo kidogo. The little that you have, be faithful, and then you see the hand of God. May God help us. May God open our eyes. Sababu watu wanaona kama ni kufinyiliwa. Ukijua siri ya hiyo kitu, I'm telling you the truth, hakuna mtu atakuzuia kupeana. Nakumbuka siku moja wakati kwetu stima hazikuwa zimekuja. Tulikuwa tunatumia solar. So mtu mmoja akaja siku ya Sunday wakati tulikuwa church na akachukua solar na akaenda naye. Sasa tulipokuja sasa tukashindwa, where do we start? Lakini I thank God sababu tulishikana mikono. Tukasema number one, hatujawahi iba ili tuibiwe. You know it's a principle again. Ikiwa uliiba, utaibi. Number two, we are tithers. And you have said that if you are faithful with the tithing, utatuondolea viharibifu. Zaidi ya hayo, watu wakisikia kwa mtumishi wako kumeibiwa, watashindwa Mungu analinda na nani? So na tukanyamaza, tukasema sasa tujipange mwezi huo mwingine labda tutanunua pano ingine. Do you know something else? Nakumbuka it was around Christmas. Mimi tulikuwa na wamama wengine maombi. Sasa sijui pahali alikuwa amepeleka wanalika. Kukaja mtu kwetu nyumbani akauliza, kuna mtu hapa? Kwa nini? Aliuliza hawasani, akaambiwa hawako. There was a brother-in-law at home. So akaambiwa ni nini? Hapana, kuna kitu tumeona hapa na tulikuwa tumesikia pano yenu imepotea, tulikuwa tunataka kujua kama ni yao. Akasema anajua, twende. So wakaenda wakamuonyesha, kumbe ni ile pano yetu. Akaja. By the way, aliponiona akaniambia, unajua Mama Githinji, Mungu ametutendea. Nikamwambia kwani pano imerudi? Hatukuwa pamoja. Sababu nilikuwa ninaiona ikirudishwa pahali, nikikuta tu pahali ilikuwa. Nani amekwambia? Hakuna. It is true. So akanieleza ile ka story. Kumbe watoto walikuwa pahali ilikuwa imefishwa, watoto walikuwa wamekuja Christmas wakaenda kucheza kwa forest, wakaona kitu.
Wakaenda kwao nyumbani kuita mtu. Naye hiyo pano ilikuwa imewekwa, wale wanajua paper za polythene zilikuwa za zamani, the big one, the yellow one, side hii na side hii, ili isiharibike na maji na ikafichwa pahali. So as mtu alienda akakuta hii ni pano, akaja kuuliza, si walichukua na ikarudishwa pale. After 2 weeks mama akanitembelea akaniambia, unajua nini, na fulani na fulani na fulani ndio walikuwa wameiba ile pano. Na anasema hata bwana yake alikuwa hapo. Bwana yake alikuwa mmoja wa wale walikuwa wameiba. By the way, hata hatukuna mtu tuliuliza, sababu maombi yetu ilijibiwa. So, tukasema, nikamwambia ati walisema hakuna kitu watawahi iba tena kwa Muhoro, sababu kuna siku walikuwa wameiba kuku na silikataa, watu walikataa kununua. So it marked the end ya mtu kujaribu kuiba kitu wapi? Why? Because they know there is somebody who protects. Once you start faithful before God, utamwambia na itafanyika. Utamwambia na itafanyika. Nakumbuka pastors wengine wa Mombasa watano brothers waliposoma juu ya the use of tithe, hawakuwa wanaenda shamba, walikuwa wanaasha mmoja akilita, wengine wanaenda. Wakasema, if this God is true, si amesema tumejaribu. By the way, it is only here that we are taught to try God. Kila mtu atoe fungu la 10, hatutakosa kwenda church ati tunachunga nini? Those animal monkeys. That is what they did because the shamba was near the forest. Interestingly, wakati walienda church, kulikuwa unaona hii ni shamba ya Kamau inakuliwa, hii ya Swale inarukua, hii ya whatever ingine inakuliwa, hiyo ingine ina. Watu walianza kusema hawa watu wameenda kutafuta waganga wale wakali, because there is one. There is one who is greater than all. So hawa kutoka hapo hawakurudi kukosa kutoa tithe na hawakushinda kwa shamba wakifukuza nini monkeys. Mambo mengine tunajaribu kwa bidii yetu, lakini hatuta succeed. Tuta succeed when we apply the word of God. Just apply the word of God. Uulize Mungu, because you have done your part. So long as you have done your part, now ask God. When you invest in the kingdom of God. Now that's why David said that kutoka wakati nilikuwa mdogo, sijawahi ona mtu mmoja ambaye amekuwa kwa Mungu akipunguki. It is because you have invested in that kingdom. I'm telling you the truth. Umekaa miaka mingi ukijiuliza, nimefanya hii, nimefanya hii. Then why is this happening? I was happy when my brother was talking about it. Hapa Brother Rafa akasema, yako inaandaliwa sababu the blessings of God add no more so. Yako si ya kurukaruka hivi ati ukiendaga, hapana. Yako is gradual. The blessings of God are gradual and permanent. Gradual and permanent. So usijali ati wale walienda wakaiba kitu kichuma wakauza, hapana, watashikwa, watakulia kule jela, hata hawatafurahia pale. But the blessings of God, they are gradual and they are permanent. Ati what God has done for me is it's permanent. Kile anakupea na anakupea kile kizuri. So don't despair. Ati uwe tempted kufanya kile uliona yule mwingine akifanya. Don't be tempted. Just wait upon this God. He is faithful. So long as you are standing on the word of God, you are practicing the word of, He will come to your rescue. Angalia wale vijana walitupwa. Hao vijana, they really encouraged me in faith. Ate Shadrach, Meshach na Abednego waliambiwa wainamie, wakasema even if our God is not coming to save us, hatutainamia. And that is true. Mpaka hawa sasa wakaona kweli hawa we cannot do anything unless because their God will come. And sure enough, their God came. Wale waliwatupa wakarabwa na moto.
Hata kaba. Lakini wao vijana hata nywele inasemekana it never smell to smoke. Smoke. Wakaonekana kula wakirejoice na kaonekana aya, tuliwatupa wakiwa watatu, sasa ni wangapi? Ni wanne. That is what our God is going to do. When we stand in his word, he will save our families, he will save our children, he will save us, he will save our businesses. Everything is going to work for the glory of God. Praise the Lord. But condition is, are you having the right key? Are you having the right key? Sijali unafunga hata siku 40, but are you applying the word of God? Kuna kile kinasuluhishwa na kuomba, na kuna kile kinasuluhishwa even rising to a new level. By the way, if you want to rise to a new level even spiritually, your degree of worship, kupeana ndio kunafanya mtu hata Mungu ajue. If Abraham alipopeana mtoto wake akaona huyu kweli mtu ananipe. Our level, Mungu anataka tuinue even our level of giving, our level of giving. Sababu unapea mtu Mungu kulingana na vile unamjua na vile unampea. Si ninaona hata mabadde wengine wa ladies wakipatiwa magari. Niliona juzi mwingine akipewa ya V8 nikasema, hey, kweli huyu mtu anapea gift. Na si anybody, ni mtu ambaye anamdhamini. When we are giving gifts, inaonyesha how much we value that particular person. And so when we give to God, it shows how much we value this God. This God. Praise the Lord. Yes, giving defines your level of receiving. Huwezi ukaenda kuomba kitu you have never planted. Hello? Nyamwambie kastori kengine kama mama alisomeshwa mambo ya giving, akasikia how it opens doors. Do you know what she did to the pastor? Lakini sisemi ufanye hivyo. Hiyo ni ufunuo wake. Alikuja akapatia, if at all giving can do me that. Akapatia pastor gari. Hii gari ni ya ministry. Eh? Na pastor akafurahi. Kile kilimstua ni kile alimwambia next. Sababu next alimwambia kile nataka kwa Mungu. Si umesema, giving opens all the doors of bread. Number one, nataka mto. Nataka kuolewa na nipate watoto. Okay. Si pastor akasema hayo ni mazuri. Lakini sasa ya mwisho ndio ilimshtua. Sababu alimwambia na sina uterus. Lakini funguo ya gari alipea uterus si? Sasa hata wewe mtoto bwana yenyewe sasa akaanza nirudishe nisirudishe. Lakini akaambia, akaona hata by the way aliona hata yule mama ndiye alikuwa na imani kumliko. Akaanza sasa kuefedi yule msichana sababu anashindwa amwambie aje gari yako naye, lakini nataka mume na mtoto na sina. So akamuita akamkutana akamuuliza kwani kulienda aje? By the way alimwambia ni vile wasichana wanajizoea kuflash. So ndio kitu ilitoka. Na sisemi watu wa flash ili waje wape nini. So yule after time, after 3 months unasikia pastor ana efedi yule msichana. Lakini msichana sasa akakuta mama akamwambia, ambia bishop tushukuru, mambo inaanza kuwa mazuri. Nimeposwa. Sasa kufuatafuatilia ati kumeposwa Kufuatafuatilia yule amemposa ni one of the pastors in the church. Wewe uko hapa kuhani, mtu ameposa mtu na mtu anataka mtoto na mtu hana, unaona? So lakini wewe kuhani kazi yako ni kufanya kile Mungu amekwambia. Hatua ya kwanza ikakuja, watu wakafunganishwa harusi na harusi ikafana. Sababu aliwaita na akambia ni kweli wanapendana.
Harusi ikafanywa na ikafana. After kitu 3 months wakakuja, tunataka, wakabook appointment. Good news. Nilienda na nikapimwa na niko na mimba. Praise the Lord. This is the God that we are talking about. Aliona ile imani ya neno la Mungu. You know, what is impossible with man is possible with God.
Very good.
Sasa wako na watoto watatu. Na usiniambie pale uterus ilitoka. Pahali Mungu alikuwa ametoa, ako na spare.
It's fair.
Ako na spare. What I know is that the lady got married and the lady got children.
Children.
So that is what the much God can do, the blessings, because blessings za Mungu haziongezi uchungu, zinaleta furaha. Only when we practice and exercise his word.
It's yours.
Naye unasikia kagari yake
Alipeana.
alipeana. So alikuwa anatuambia hivi, unaweza kuta mtu akiombea apewe gari na hata haja saidia mtu mwingine kununua, hata hata unaweza kuwa ulitoa 500 useme Mungu nikumbuke, wakati ndugu fulani wachache alikuwa ananunua gari nilichangia 500, akukumbuke.
500.
You never planted in that area, and that is why it is good whenever you get opportunity, panda ya mambo mazuri, sababu utakuja kuvuna hapo baada na utakuwa na kitu ya kukumbusha Mungu. Sasa wewe unaomba nataka gari, nataka Prado, na hata yule ako na Probox hujamsaidia hata na shilingi 500. So giving is God's way of prospering people. Giving is God's way of prospering people. You will never prosper without giving. That is a principle of God. And then when we get what God has blessed us, then we become tithers, we protect.
We protect.
We protect. So they are not eaten by devourers. They are not spoiled by the devourers, so that they continue increasing. So if I had 50 and it is not eaten by devourers, tomorrow I increase. I increase. Lakini kuna watu wanakusanya alafu it disappears.
Disappear.
It disappears in the air. May God help us. Giving seals ownership. God will never raise you beyond your level of what? Worship. How much do you worship God? Na tunasema tunaonyesha upendo na kile tunatoa.
500.
Tunatoa. Niwe nataka shilingi lakini nataka kitu ya milioni. See, that is a dream. Mpaka kiwango kipimo kifike. Kitu hicho ni shilingi shilingi mpaka ifike milioni. Nataka kitu ya milioni. You know, what have you invested in the kingdom so that you want to reap? What have you invested? Utamwambia wakati tulikuwa tunanunua chuma nilinunua, wakati tulinunua mabati nilinunua, wakati tulikuwa tunanunua podium nilikuwa, wakati tulikuwa tunanunua naitwaje? Speaker, I was there. Remember hata ile kafani unaonaga ni mimi nilifanya nini? You have invested, you have invested. When you are investing, you are investing, that is when you reap from God. Praise the Lord. It is my prayer. Na wakati tunatoa, also another principle in the kingdom of God. God loves a cheerful giver. A cheerful giver. Si mtu wa kutoa alafu anaenda kucomplain. Una complainia watu ati mimi nina shida tu kazi ya kutoa. Hakuna, hapana, just give, just give. Na ukiwa hutaki kupeana, don't give. Nyamaza. Mtu mmoja akaonyeshwa ndoto. Alikuwa ameomba Mungu ambariki, lakini Mungu alitaka kumuonyesha pahali yako. Alimuonyesha grass kama hii, akisimama hapo na kastuu, unaona? Na akaonyeshwa mwingine alikuwa na kinyumba wewe kia fahari, na akaonyeshwa mwingine akiwa na nyumba moja ya kifahari, lakini ilikuwa imekaa kama moto umechoma. Tunaona vile moshi inatokea pahali pahali. So akauliza Mungu, what is happening? What you have to invest here? Wewe si ni kujitengeneza, unatengeneza nyumba yako na what you do in the kingdom. Wewe uko kwa ufalme wa Mungu, yes. Lakini the much you can own is the stool. Stool. Hakuna kitu kingine pa kukalia tu. So you are in the kingdom, lakini uko tu na Na stool. So inabidi utie bidii ili ujijengee nyumba yako. Mwingine naye akaonyeshwa yule wa nini wa dogo. Akaambia yule ni yule alikuwa anatoa, lakini alikuwa anaenda kujigamba akiambia hata wengine wasitoe. Ninaona hata sisi pesa tunashida tukitoa ni za kukuliwa. You know, that is why nyumba yake hata ikiwa ni kubwa haing'ari. Na ile ni ya yule alikuwa anajua what he was doing in the kingdom of God. Nyumba yake inaonekana kila mtu anatamani. So when it comes to giving, ni kama bank. Huendi kuambia watu ninaenda kuweka milioni kwa bank. Hapana, mtu anaweka. That's why tunaweka bidii. Ni yako. Na kwa hivyo hata wakati wa kwenda kutoa utaambia watu unaenda kutoa, lakini watakuona ukitoka huko unapitia supermarket, unatoka na luggage because you have something that you have invested there. May God help us to be investors in the kingdom of God. It is not in vain. It is not in vain when you invest in the kingdom of God. Because whether you don't invest, utaona matokeo. We plant, tunapeana tukiwa tumejificha, lakini Mungu anakubariki kwa wazi. Watu wanaona, wanasema huyu amebarikiwa, huyu amebarikiwa, huyu amebarikiwa. Sababu you did it in secret, lakini God blesses in the open. Yeah, kwa nini kuwa ati kila wakati tukisema tunafanya taka kufanya nini hii, kuna mtu ndiye wa kwanza hapo kufanya, na kuna mwingine ataenda kusalimia shosho mpaka akute project imemalizika. May God help us. May God help us. May God help us to know why we give. The idea is to know why do we give and why do we tithe? Why do we tithe? Because if you know it and you practice it, just you tell me. Wale wanajua, ukijua hakuna. That's why God has said, let's test him. Hakuna mtu atakwambia usifanye because you know why you are doing it and matokeo ya kile unafanya. It is my prayer. It is my prayer that we raise the occasion and do something, stand counted in the kingdom of God of what you are doing in the vineyard. Kazi ya Bwana ni wewe inategemea, ni mimi inategemea, not anybody else who is there. Ni wewe na mimi. Alikuleta hapa akiwa na kusudi, akijua wewe ukisimama, the way you are supposed to do, mambo ya kanisa hii itasimama na itaendelea na itaendelea. Si Mungu atusaidie na aturehemu na atuwezeshe kufanya what we are expected, ili tusije tukija ni kuombewa na ni wewe umefungua mlango. Kwanza ufuge, sababu hata ukishinda ukilia na umefungua dirisha, upepo ugali utaingia. Hata ukilia ati pesa zangu ziliibiwa na hujafunga mlango, zitaendelea hivyo kuibiwa. May God help us so that whatever we do, hata tukiwa ni kitu kidogo, Mungu will spare you. Hata kuspare uwe na afya nzuri. Watu watashida, kwani huyu hata homa hagonjeki? Because that is a promise in the kingdom of God. Difara zitaondoka. Hakuna pesa zako sisa. Kuna mama hapa alikuwa anatuambia hivyo. Kuna mama alikuwa ameleta mtoto hapa akasema, Mungu uponye huyu mtoto, sababu hizi pesa zangu si za kwenda hospitali, nitaenda kuleta kwa madhabahu. Alikuja akaleta hapa kwa madhabahu, naye mtoto akapona. These are the degrees of faith that ningependa Mungu atusaidie tuinuke so that we may be doers of the word, not just hearers of the, because those who are blessed are the ones who hear and do the word of God. Si Mungu atubariki. Mungu ambariki na atutende mema. Thank you.
Haleluya, haleluya.